Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kufanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa makini sana, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijielewa sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch aonekane ni mtu wa maana na kuonekana ni mwanamke ambaye kusema za ukweli ana kila kitu katika maisha yake, na watu wengi wamekuwa wakimwongelea sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya tabia zake, lakini pia na hustling zake, na ndio maana kila mtu amekuwa akionekana kabisa kumpenda Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya maamuzi katika mambo yake, lakini pia matendo yake, kazi zake. So Tanasha Donna Oketch ame classified katika vitu vingi ambavyo ni vizuri sana, na ndio maana kila mmoja amekuwa ni ngumu sana mtu yoyote kuweza kumwattack Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha Donna Oketch yupo straight sana, lakini pia yuko very very smart katika maamuzi yake. So Tanasha Donna Oketch angeweza kutoa maamuzi, basi lazima tu ungeweza kupenda kwa kila kitu ambacho angeweza kukitoa. So bwana Tanasha Donna Oketch tunaona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa amezaa na Diamond Platnumz Simba, mtoto ambaye anajulikana kwa la Naseeb Junior, ambapo Naseeb Junior tumeona kabisa ameweza kupitia changamoto mbalimbali za kuishi na single mother, kwa sababu kila mmoja anaweza kujua tu kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wameweza kupitia wakati mgumu sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watoto ambao wamezaliwa katika kipindi ambacho Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch hawakuwa alright, hawajakuwa sawa kabisa, na ndio maana Naseeb Junior ni kama vile ameweza kulelewa na mama yake tu. Lakini bwana, kitu ambacho cha kushangaza ni pale tu ambapo Tanasha Donna Oketch aliweza kufunguka juu ya Naseeb Junior kwenda kwa baba yake, kitu ambacho watu wengi kabisa kimeweza kuwashangaza sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kupata tabu sana na ameweza kuhangaika sana na Naseeb Junior. So kila mmoja asingeweza kukubali kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kuongea maamuzi yale pale simply like that. So kila mmoja angeweza kuamini tu kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kutia kaugumu fulani juu yake yeye na Naseeb Junior, lakini kitu kimekuwa different sana na imeonekana kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanahitaji kabisa kuona mwanae Naseeb Junior akipata malezi kutoka kwake yeye, lakini pia akipata malezi kutoka kwa baba yake, kitu ambacho kila mmoja hajaweza kutegemea kwamba Tanasha Donna Oketch angekuwa na akili hiyo hapo. Lakini at the end of the day kweli tumeona Tanasha Donna Oketch amekuwa na akili hiyo hapo na amekuwa akitaka kitu kama hicho hapo kiweze kuhappen kwa upande wa mwanae ili aweze kupata malezi ya Diamond Platnumz, lakini pia aweze kupata malezi yake yeye. So bwana Tanasha Donna Oketch amekuwa na maamuzi ambayo kusema za ukweli yamekuwa yakimotivate sana watu wengi. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga mambo ya kitotototo sana wala hawanaga yale maamuzi ya mkomoeni mtu, bali Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu ambavyo ni positive, ambavyo vingeweza kumsaidia yeye, lakini pia vingeweza kumsaidia Naseeb Junior, lakini pia vingeweza kumsaidia Diamond Platnumz, na ndio maana siku zote Tanasha Donna Oketch ameonekana kabisa kutokuwa na tofauti na Diamond Platnumz inapokuja tu swala la mtoto wake na yeye hapo. So hapo ndipo ambapo utaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akijielewa sana, kwa sababu kila mmoja angeweza kufikiria kitu ambacho tu yeye angeweza kuthinki kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch angekuwa na tofauti na Diamond Platnumz, na kila mmoja akaamini kabisa kwamba inawezekana Tanasha Donna Oketch asingeweza kufanya chochote kile wala maamuzi yote yale ya kuweza kumruhusu Naseeb Junior kwenda kwa Diamond Platnumz. Lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wanaonekana wakifanya kitu kwa kutumia akili sana, lakini bila kufanya kitu kutokana na mihemuko ya moyo wake. So tumeona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kumruhusu Naseeb Junior kuweza kuelekea katika maisha ya Diamond Platnumz, na ni mtu ambaye kusema za ukweli anaonekana kutokuwa na tatizo lolote wala kutokuwa na kinyongo kutokana na kitu ama maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya siku zote. So bwana Tanasha kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu kikubwa sana Kwa sababu kitendo cha Tanasha kuonekana kabisa kutaka kumruhusu Naseeb Junior kwenda katika maisha ya baba yake ni kitu ambacho ni bora sana na ni kitu ambacho kitamsaidia hata mentality kwa upande wa Naseeb Junior, kwa sababu kipindi tu ambacho ataweza kumjua baba yake vizuri na ataweza kuishi na baba yake, basi hakitaweza kumsumbua tena katika maisha yake, bali ataweza kujua tu kwamba kumbe naye ana baba ambaye angekuwa anampenda sana na angekuwa naye akijidai na akijigamba kwamba ni mmoja kati ya watu ambao angekuwa na baba na angekuwa akipata respect kubwa sana kwa upande wake. So tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo mtu kama Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu fulani ambavyo vikieleweka sana. So tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao hawana kinyongo hata kidogo na Diamond Platnumz kumchukua Naseeb Junior, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaamini kabisa mtoto yule hajazaa kwa nguvu zake yeye mwenyewe, bali wamesaidizana na mpenzi wake ambaye alikuwa ni Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya kuwa na akili na kutambua kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen katika maisha yake, basi ni mtu ambaye hajataka kumkunjia Diamond Platnumz na kutaka kuonekana kwamba Naseeb Junior ni mtoto wake peke yake, bali amekuwa akionekana kabisa kwamba Naseeb Junior amekuwa ni mtoto wa watu wawili na Tanasha Donna Oketch hawezi kumwekea boundary Naseeb Junior ili mradi tu eti asiweze kwenda kwa baba yake. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho tumekuwa ukiona kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akikizingatia sana, kwa sababu Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana. So bwana, mama bora kabisa angeweza kuonekana katika malezi yake ambayo angeweza kumlea mtoto wake, na hapa ndipo ambapo Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa bora kabisa na kuwa mwanamke ambaye anajielewa kabisa, kwa sababu wewe ukiweza kumlea mtoto wako katika mazingira mazuri, lakini pia malezi ambayo yako bora, basi kila mmoja lazima angekusifu na angekuona wewe ni bonge moja la jembe ambalo kusema za ukweli kila mmoja pia angefurahi kuona ni jinsi gani ambavyo wewe ungeweza kumlea mwanao vizuri, lakini pia kila kitu kingeweza kuwa sawa kwa upande wako. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipata heshima kubwa sana kutokana na kile kitu ambacho wameweza kukifanya. So Tanasha Donna Oketch tunaona ni jinsi gani ambavyo ameweza kumcontrol mtoto wake vizuri, na kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya kwa mtoto wake. So ni kitu kikubwa hicho hapo, wala sio kitu cha kupuuza hata kidogo, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke kama alivyokuwa na wanawake wengine, na ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijielewa sana. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia? So ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza pia kuturn on notification yako, lakini kubwa kuliko kabisa usisahau kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kitu ambacho unahisi kabisa kitaweza kwenda sawa kabisa, ama utaweza kutoa maoni fulani ambayo yataweza kumfunza mtu yoyote. So watu wengi wamekuwa wakisubiri kila kitu ambacho wewe utaweza kukisema ama utaweza kukifanya.